Dakika 90 zimekamilika kule Cairo International Stadium. Tunashuhudia Simba Sports Club akiaga mashindano ya African Football League kwa kulazimishwa sare ya bao 1-1, aggregate 3-3 inampa faida Al Ahly kutokea kule nchini Misri katika hatua ya nusu fainali ya mashindano mapya African Football League. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, anayekupa picha ni Bruno Kalolela, na hapa nipo na Dr. Mohamed, shabiki mchambuzi. Yeye alikuwa akiutizama mchezo huu kupitia runinga, kupitia kituo bora cha Azam TV, Azam Sports 1 HD. Umeushuhudia mchezo Dr. Umeutizama ni mchezo wa namna gani kwanza kwa upande wako na umeangalia hasa Simba wapi alikosea licha ya kupata bao na kuja kusawazishiwa na Al Ahly?
Ni mchezo mzuri. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho tumekipata. Wao ulikuwa ni timu namba 1 barani Afrika kwa timu namba 9 barani Afrika kwa ubora, lakini juzi CAF wamezungumza, rais wa FIFA mwenyewe amesema ni timu namba 7 barani Afrika. Mimi nani ni Bisha Dr. Mohamed Hamis. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo mkubwa barani Afrika kuliko michezo yote unajua wewe. Hakuna mechi kubwa kama hii ambayo itawahi kuchezwa kwa hivi karibuni. Ni mchezo ambao ulikuwa ukiuona unavutia, mchezo wa mbinu, tactical game. Yes. Mpira ukiuona National Al Ahly walianza kwa mashambulizi ya kushtukiza, maana yake mpira wa kasi, direct football, soka la kasi hasa kupitia kwenye maeneo ya pesi ya kushoto na kulia ambako alikuwa akihudumu Hussein El Shahati pamoja na Percy Tau. Ndio alikuwa drivers wa timu, manake engine wa timu. Mpira ambao ulikuwa kianzia katikati kwenye kiungo kupitia Atia then na Ariel Diong walikuwa wanapeleka mpira kushoto kwa Hussein El Shahati au kulia kwa Percy Tau. Ndio uhai mkubwa ambao walikuwa wanategemea hawa National Ahly. Wao Mwalimu Robertinho, mwalimu wa mbinu, bonge moja ya kocha wao, apewe maua yake. Mwa Robertinho ni one of the best coach we have in our country. Ni kocha mkubwa sana, ame profile kubwa sana. Ukimwangalia utafikiri alikuwa Benjamin Mkapa, namna ambavyo alikuwa amemaster game, ametulia, pressure ilikuwa sio kubwa, alikuwa na zero pressure, wachezaji wake saikolojia yao kwa ametulia. Yes, mbinu ukiangalia namna ambavyo tumetawala mpira, tulikuwa tunazuia kwa pamoja, tunashambulia kwa pamoja. Nimependa selection ya kocha mwalimu kwa kuanza na Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Sadio Kanouté kwenye eneo la katikati. Kulimpa faida nyingi sana kuto kuruhusu eneo la kiungo cha National Ahly kutawala mchezo leo kwenye eneo la katikati, maana yake ni mid block. Wow, mwalimu Robertinho ni mwalimu wa mbinu. Nimejiuliza why ya kumwanza Mzamiru Yassin. Kumbe yeye alikuwa na macho ya maono ya kiufundi ambayo mimi sifahamu. Yes, work rate aliotoa Fabrice Luamba Ngoma na Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté pia katikati imelipa kwa 100% pase. Unaona ambapo tumewapulizia pumzi ya moto hadi wakaona mpira kuisha. Yes, bahati haikuwa yetu kwa nafasi ambazo tumepata nafasi tatu, nafasi nne, moja tumetumia kwenda kwenye goli. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Huu ni mchezo mkubwa, tunajipanga kwa sababu mwakani pia tutakuwepo, tunajipanga. Lakini nakwambia kwa Simba hii tunachukua CAF Champions League finali. Tunachukua kikombe cha CAF Champions League. Nguvu zote sasa hivi tunazielekeza CAF Champions League pamoja na NBC Premier League kuchukua kikombe. Tunachukua ubingwa wa ligi na tunachukua ubingwa wa Afrika, maana yake CAF Champions League. Ukiangalia kirekodi, Simba alikuwa hajawahi kupata matokeo pale katika uwanja wa Cairo International. Wa leo Mwalimu Robertinho Vieira, wale wote wapuuzi waliokuwa na mpinga Robertinho leo amewajibu kwa vitendo. Mwalimu Robertinho master wa mpira anakuwa anapata goli moja, yani aondoka hajafungwa, yani michezo miwili unbeaten. Robertinho Vieira tangu atue Simba Sports Club amecheza michezo 16 NBC Premier League, hajafungwa mchezo hata mmoja. Ameshinda michezo 14, ametoa draw michezo miwili dhidi ya Azam hapo mwaka jana na dhidi ya Namungo kule nyumbani kwake uwanja wa Majaliwa. Then ligi imeanza mpaka dakika hii hajafungwa mchezo hata mmoja, ni unbeaten. Na michezo mitano, point 15, alama 15, magoli 14 ya kufunga, magoli 4 ameruhusu. Unaelewa? CAF Champions League ameingia group stage CAF Champions League unbeaten, hajapoteza mchezo hata mmoja. Ngao ya Jamii unbeaten, akachukua ngao ya jamii. Wow, what Wow, what a coach.
AFL pia unbeaten.
Le unakuja kwenye mashindano makubwa kabisa ya African Football League unbeaten. Wow, what a coach we have. Robertinho Vieira, master, master kabisa, hakuna kama yeye. Ni mwalimu mkubwa, tunapaswa kumwamini. Simba imebadilika sana. Mara mwisho Simba kucheza Cairo tulipoteza goli 1-0 mwaka 2020. Leo anakwenda Cairo, kila mmoja anakuwa na spirit, personal spirit and integrity, anaitaka mchezo. Watu wamehamasika psychologically, walikuwa it's like wanacheza na timu yoyote kawaida ya NBC, kumbe wanacheza na klabu namba 1 barani Afrika kwa ubora, wanacheza na klabu namba 1 Barani Afrika yenye vikombe 11 vya CAF Champions League. Wanacheza na timu kubwa ambayo ina thamani ya bilioni 81 kikosi chake. Kikosi cha National Ahly ni mara mbili, ni mara tatu ya bajeti ya Wizara ya Michezo ya mwaka 2022/23 ya 23/24, unanielewa? Maana yake wameinvest pakubwa on pitch, wameinvest kwenye benchi la ufundi, wameinvest kwenye soka, wameinvest kwenye vitu vingi, unanielewa? Benchi lao la ufundi ina watu 25, ina thamani ya bilioni 14 benchi lake la ufundi. Kuna mchezaji ambaye ni most payable player, analipwa pesa nyingi, milioni 250 kwa mwezi, Percy Tau. Hakuna mchezaji analipwa Afrika hela nyingi kama Percy Tau. Ni wana wachezaji wa daraja kubwa. Modeste thamani yake ni bilioni 13.5. Wow, leo mtoto wa nyumbani Kennedy Wilson Juma anamkaba Modeste Izri, anachukua mpira anaondoka.
Anakwenda kumkaba. Na anamwambia niachieni huyo.
Wow, what a moment, what a luck.
Bila shaka dokta, kitu ambacho
Kwa hiyo binafsi tunawashukuru sana Simba, wanaume wetu ambao wametupigania, wanaume 11 uwanjani, ambaye kila mmoja amevuta jasho kwa ajili ya Simba. Hii Simba imebadilika, imekuwa timu bora, imeacha alama. Anayepuuza Simba hajui mpira. Angalia leo bingwa wa Afrika anaomba mpira uishe. Unaona walijiandaa kushinda katika ardhi ya nyumbani, tunatoa nao draw sare 1-1. What a moment.
Umefurahi. Bila shaka dokta, kitu ambacho kimekuhuzunisha ni kutolewa kwenye mashindano, ila sio performance ya Simba.
Performance ya Simba ilikuwa hali ya juu sana. Wao ni makosa madogo tu ya la marking, poor marking kwenye eneo la uzuiaji pale nyuma ndio ambalo imempa option Mahmudu Karaba kufunga goli la kuequalize, ambao wananufaika na goli la ugenini na kupata goli 3-3, wao wanapita kwa kunufaika na goli la ugenini. Lakini otherwise kila kitu kiko sawa. Ali Salim amefanya save nne za wazi, save za hatari. Wachezaji wamepambana, Chama amecheza kwa accurate kubwa. Yes, Fabrice ndo balaa master pass. Yes, Fondoh Malunda amecheza kwa work rate ya hali ya juu sana, lakini kuna makosa kidogo ya kibinadamu ambayo nadhani akiangalia video ya mchezo huu wa leo atafanyia kazi na atarudi strong kwenye capture. Nakwambiaje? Tumepangwa na Wydad Casablanca, tutamfunga home and away.
Wydad Casablanca. Huyo
Haya maneno yangu ya hifadhi. Wydad Casablanca tutamfunga kwenye group stage home and away inshallah.
Dola tunaandika hii.
Na mimi nitakuwepo kule mjini Morocco, Mohamed wa tano Casablanca. Tutaongoza group letu wa CAF Champions League, group baba. Tutaliongoza, nakwambia. Wallahi nakwambia.
Ili ni kwanza tu kazi hapo ni group baba.
Hili ni group baba, hili group la wanaume. Tutaongoza sisi Simba Sports Club.
Watakuwa na beba wengine yale.
Mwezi ujao tutaongoza CAF Champions na tutachukua kombe chenyewe. Robertinho anataka kuchukua kombe la Afrika, CAF Champions League. Ili kwa sababu tumeanza ili la IFL na hapa tumefikia ni hapa. Tujipange msimu ujao hili kombe tunabeba. Sasa hivi tutachukua CAF Champions League, ndio nguvu zote tunawekezea huko. Kila anayekuja kwa Mkapa atakuwa anapiga goli za kutosha. Tumeshajua hapo tumekosea, tujipange kwa ajili ya CAF Champions League group stage pamoja na NBC Premier League. Haya ni makombe ambayo tuna imani tutachukua, lakini Robertinho ni mwalimu wa thamani sana.
Mnayachukua.
Ni mwalimu wa daraja kubwa. Leo ameonyesha dunia. Unaona uwanja ulikuwa wale mashabiki wa Ahly, wa Ultras walikaa kimya wote kama vile hawapo.
Walitulia wale.
Kumbe wapo. Fabrice anaonyesha, anafundisha mpira. Then Saido Ntibazonkiza, wao leo alikuwa ana mchezo bora sana leo. Alikuwa mchezoni, kacheza vizuri. Nimzungumzie Shomari Kapombe, makosa yake leo kidogo ameanza kupungua, ingawa kuna wakati alizidiwa. Lakini pia Mohamed Hussein wa jina, rafiki yangu Shabalala, pia kuna maeneo leo amecheza vizuri sana, amenikabia sana, amekaba mno. Pestao kule alikuwa atembei.
Sahihi.
Yes, eneo la katikati ndio kabisa was very fantastic. Compactness iliyokuwepo kati ya Fabrice wa Mangoma na Sadio Kanouté. Putin huyu, kweli huyu ni Putin, ni bonge moja mchezaji.
Anafika.
Anafika kwenye eneo sahihi, ile man to man marking, box to box marking, yani alikuwa anafanya ile eneo la katikati iweze kuwa compactness, maana iwe ngumu kupitisha mpira katikati.
Sahihi kabisa.
The only option ambayo wanatumia hawa National Ahly ni kupitia kwa pesi ya kushoto na ya kulia kwenye flanks, only that. Kwa hiyo binafsi
Tumalizie kwako Onana. Watu kama wamemsema sema sana hivi hata leo.
Onana leo pia hakupaswa kuingia. Yes, bado hajitafuta, ni mchezaji mzuri. Kuna vitu fulani akivipunguza atakuwa mchezaji mzuri. Leo mwalimu angemwacha tu Kibu Denis akamaliza, asingemtoa. Yes, asingemuingiza Onana kwa sababu ya kile ambacho ameshakionyesha Kibu Denis. Kibu Denis alikuwa na nguvu, anaweza kudrive zile drivers, analazimisha kuingia kwenye 1/3 ya uwanja, kwenye eneo lao ushambuliaji. Kwa angemwacha Kibu Denis akamaliza. Kwa hiyo binafsi tumeona tunajipanga na mwezi ujao kwa ajili ya group stage. Hii ni timu kubwa, lakini kuna watu watuambia tupigwa 5, wakaposti kabisa kule kwenye Instagram kiko wapi. Yeye mwenyewe nadhani ndio itakuwa timu ya kwanza kutolewa kwa mashindano bila kufungwa, Simba Sports Club. Yes, kwa hiyo binafsi tunajivunia tumeweka rekodi.
Na uzuri ni kwamba mliocheza nao hawa watakuja Tanzania.
Yeah, kuna mmoja Ngogweni kule. Kuna watu wanaitwa Ngogwe, Ngogwe FC.
Ngogwe.
Yes, wanakutana na timu hii home and away na wao wasifungwe. Niko pale na ahidi kwa TV ya Mpenja TV.
Waambie sasa wakusikie vizuri.
Yanga asipofungwa na National Ahly natoa milioni 1.
Dokta amesema milioni 1
Kuna group stage ya CAF Champions League. Milioni 1 natoa kama Yanga ataondoa clean sheet zote kwamba hatofungwa na National Ahly kama mimi nilivyofanya.
kama mlichofanya nyinyi.
Atapigwa kama mtoto. Kwa hiyo nakwambia kama asipofungwa natoa milioni 1.
Dokta bwana, pole lakini pia hongera sababu haujapoteza. Hongera lakini pia pole kwa kutolewa.
Yes, tumefly, tumepata exposure, experience kubwa. Simba brand yake imeenda viral. Umeona goli la Kibu Denis imetazamwa na watu zaidi ya milioni 800. Umeona dunia ambavyo ilikuwa shocked baada ya kusikia African Football League ufunguzi unafanyika Tanzania. Ni zaidi ya watu bilioni 7.8 duniani kote wameweza kuiona Tanzania, brand ya Simba na vivutio vyote ambavyo vinywa. Manake kimpira tumefika pakubwa. Simba ndio timu pekee inaibeba nchi mabegani. Ukitaka kujua leo, angalia mpira uliopigwa leo, ni kama mpira wa UEFA CAF Champions League finali, ni kama mpira wa World Cup dhidi ya ilikuwa ni Ufaransa dhidi ya Argentina finali pale mwaka jana pale mjini Doha. Ni mpira wa kiwango kikubwa sana, mpaka wao walikuwa wanaomba kutoka. Mahmoud Karaba ametoka nje, ameingia Modesti, manake kazidiwa. Kwa binafsi kuna kitu kimeongezeka kwenye benchi la ufundi, kwenye squad yetu ya Simba. Mwalimu Robertinho kuna vitu vingi kiufundi tactical ameviongoza kwenye miili ya wachezaji wa Simba, kwenye brain mentality ya wachezaji wa Simba wamebadilika namna ambavyo wanafanya transition to attacking, transition to defensive, very fantastic. Unasema kweli wao hawa kuna mwalimu anaye anawasimamia, otherwise tujipange msimu ujao, lakini CAF Champions League ni ya kwetu, hatumwachii National Ahly.
Ni ya kwenu. Kapumzike dokta.
Kila la heri brother.
Dr. Mohamed ama unaweza kusema shabiki mchambuzi anamaliza hivyo baada ya wao kuondoka katika mashindano ya AFL African Football League kwa kumaliza mchezo huu wa leo kwa kulazimishana ama kulazimisha sare ya bao 1-1 aggregate 3. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziza Ali Shentemba, anayekupa picha ni Bruno Kalolela.